Wasallam. Kwa hakika tumesikia mazuri yaliyozungumzwa na khatibu wetu, mwanachuoni wetu, mzee wetu. Kwa hakika yatosha, lakini kwa sababu ya ziara ambayo kwamba tuliopita kuwatembelea ndugu zetu Waislamu, ikiwa ni ziara ya wiki moja ya kwenda sehemu za Tanga, wilaya ya Tanga na Lushoto na kwenda mbele, tukasema haja yetu tukiafikiwa siku ya Juma, tukiwapitia ndugu zetu wa msikiti wetu kama hunu wa Juma, na sisi kutoa kile kidogo ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atakachotuafikia. Kwa hakika siku kama leo huwa hakuna mazungumzo zaidi ya dhikri, ambapo kwamba wenyewe wanazuoni wasema fama sirrul mashhudu min dhikri llahi rabbil ma'bud, asema ni siri gani ambapo kwamba iliyoshuhudiwa, siri kama hili ambapo kwamba tunaoitoa katika dhikri ya Mola wetu al-Ma'bud tunayemwabudu. Si kumtaja tu Mwenyezi Mungu kama wale wanaoimba tu nyimbo, lakini baada zile nyimbo ikawa hakuna taathiri yoyote.
Tutolee mwalimu.
Lakini dhikri yetu tunapomtaja Mwenyezi Mungu huwa kuna kitu kimebakia, kuna athari ambapo kwamba imebakia ndani ya moyo wetu, na athari kama ile ikajengeka, kisha ikawa ndiyo siri ambapo kwamba Mwenyezi Mungu hukupatia siri kama ile, ikahifadhi jina lako baada kuwa imehifadhi moyo wako, ikahifadhi dhati yako na ikahifadhi vitendo vyako. Wakati watu wanaposikia yale matendo yako yanatajwa, wanasema qaddasallahu sirra. Wakati watu wanaposikia jina lako limetajwa, wanasema qaddasallahu sirra. Wakati watu wanapoelezewa tarehe yako au wanapotajwa tu mahala, leo sisi tukimtaja Sayyid Abdul Qadir Jilani, lazima kuna watu watasema qaddasallahu sirra. Kwa nini atajwe kisha watu waseme qaddasallahu sirra? Ni kwa sababu ni mtu ambaye kwamba aliogelea ndani ya dhikrullahi, akamtaja Mwenyezi Mungu sana mpaka ile siri ikathubutu ndani ya moyo wake, ikautengeza ule moyo wake. Baada ile siri kuthubutu katika moyo, ndio ile dhati yake ikaingia siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona mtu kama ule akitajwa lazima watu waseme qaddasallahu sirra. Leo masahaba wakitajwa watasema radhiallahu anhu. Kwa nini wasema radhiallahu anhu? Kwa sababu ni watu walithubutu yale matendo yao kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ndio ikawa wakitajwa lazima wewe uwaridhie, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashawaridhia. Kwa hivyo wale watu wanaokithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu huwa ni watu washapendwa na Mwenyezi Mungu. Lazima na wewe ufanye nini? Umpende. Tutaona nature tu wewe unampenda ule mtu, kwa sababu yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kwanza ameanza Mwenyezi Mungu kuwapenda, kisha ndo na wao wakampenda nani? Wakampenda Mwenyezi Mungu. Ndo hapa tuwakumbuka yale maneno ya mwanamke akiitwa Rabiatul Adawiya. Rabiatul Adawiya ni mwanamke alikuwa mchaji Mungu sana, na ni mwanamke aliotoa mifano mizuri kwa wanawake wetu. Lau wanawake wetu watakuwa kama mfano wa huyu Rabiatul Adawiya, basi wallahi wanawake wetu itakuwa ni pepo tunazo ndani ya nyumba zetu, ni pepo tumeziweka ndani ya nyumba. Mwanamke kama huyu alikuwa ni mchaji Mungu sana, alikuwa halali usiku kwa ibada na mchana alikuwa hatupi sekunde kwa kuzingia ilmu. Ni mwanamke alogobea katika ilmu na alogobea katika ibada. Mwanamke kama huyu alisikiwa akimwomba Mwenyezi Mungu katika ibada zake za usiku, akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka fabihubbika li an tu'tiyani kadha wa kadha. Ya Rabbi, mimi nakuomba kwa yale mapenzi yako unayonipenda mimi Basi unipatie kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hakusema kwa mapenzi yangu na ukupenda wewe, akasema kwa mapenzi yako wewe ya Rabbi unaonipenda mimi. Akaulizwa, mbona Rabiatul Adawia wewe ukiomba dua wasema Mwenyezi Mungu akupe kwa mapenzi yake yeye anakupenda, umejuaje kama Mungu akupenda wewe? Umejua vipi kama Mungu yukupenda? Akasema sasa sema ndani ya Qur'an, yeye ndo alianza kutupenda kisha na sisi ndo tumpende. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, alianza kutupenda ni yeye, ndio na sisi tumpende. Kwa hivyo mtu akimtaja Mwenyezi Mungu sana, ni maana kwa kuwa Mwenyezi Mungu ashakupenda, ndio na wewe sasa umeingia katika ile laini ya kumpenda. Ndio leo wasemi wa Waarabu wakisema man ahabba shay'an akthara min dhikrihi. Siku zote mtu akipenda kitu utaona kile kitu ukitaja sana. Ukiona mtu kitu kitaja sana, basi ujue kile kitu yakipenda. Na ukimwona mtu kila saa yuko kwenye dhikrullah, kila saa ni la ilaha illallah, kila saa ni ayatul kursi, kila saa yeye anamswalia Mtume, basi ni maana huyo mtu ampenda Mwenyezi Mungu, ampenda na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na nitakupatia mfano kile kitu namna utakavyokikariri ndio namna kinavyothubutu katika moyo wako. Kadri ndio unavyokikariri katika ulimi wako ndio namna kinavyoingia ndani ya moyo wako, na ndio kinavyothubutu, na ile siri yake hubakia na itaonekana akhiru saa, mwisho wa saa yako ya kuondoka ndio itaonekana athari ya ile dhikri yako ulipokitaja. Leo kuna watu wafa walakinishwa la ilaha illallah, ile la ilaha illallah hata hawaisikii kama wanatoa maneno yao ya siasa. Mtu yuwafa yutoa maneno ya siasa, kwa sababu yeye kila siku lazima afuatilie mambo ya siasa. Sasa ikiwa wewe ni mtu kila saa la ilaha illallah, hata hulakinishi, utaona yenyewe tu ikifika akhiru saa utaona ile la ilaha illallah yenyewe inatoka katika moyo. Takupatia mfano mmoja, kule Mombasa kuna magari matatu zile, ukipanda utaambiwa dox dox dox. Kwa hivyo kuna bwana mmoja kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye ushike ile gari akisema dox dox dox, yaani ile dox ndio anaikariri katika nini? Katika ulimi wake, na ndio kazi yake ya siku zote. Siku hiyo ile gari ilipopata ajali, na yeye akawa yuko katika ile ajali, akawa yuko katika hali mbaya, yuko kwenye sakaratul maut. Watu wamlakinisha, yeye asema dox. Watu wamlakinisha, yeye asema nini? Asema dox. Akafa na dox yake. Kwa nini? Kwa sababu ndio kitu alikuwa akikifanyia mumarasa, mazoezi katika nini? Katika ulimi wake, kikathubutu katika moyo wake. Ndio kaambiwa kathratu dhikrillahi sirru asrari wusuli ila Allah. Kufanya wingi kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo siri ya siri zote za kufika kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukitaka siri zote ni kumtaja Mwenyezi Mungu ndio utafika kwa Mwenyezi Mungu. Si kuswali sana, si kufunga sana, si kufanya ibada yoyote sana. Kumtaja Mungu sana ndio ya kufungulia, ndio miftahul abwab, ndio miftahul basair, ndio inaokupa taufiki, ndio inaokupa taisir, ndio inaokupa fathi, ndio inaokupatia kila kitu, ile dhikrullah. Na bila dhikrullah ibada yoyote haisihi. Wewe nenda kafanya ibada yoyote bila dhikrullah itasihi vipi? Funga asubuhi mpaka jioni hukumtaja Mungu, ukusoma Qur'ani, wewe umefunga tu, umeacha kula na kunywa tu basi. Hebu niambie Mungu ataipokea vipi ibada ile? Hebu swali wewe, sujudu kuanzia usiku ishai mpaka alfajiri, lakini katika sijida yako hukusoma chochote, hukumtaja Mwenyezi Mungu kwa dhikri yote. Hebu niambie ibada ile itakubaliwa vipi na Mwenyezi Mungu? Haiwezi. Kwa hivyo siri ya ibada ni dhikrullah. Ndio kuona Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ibada zote hazikutajwa kathira, isipokuwa dhikri peke yake ndio imetajwa kathira. Tena unaziona akakwambia hili ni mutlaka, hili dhikri ni mutlaka, haikufungwa mahala maalum wala sehemu maalum wala siku maalum, isipokuwa kuna baadhi ya siku ni zaidi tu.
Lakini kumtaja Mwenyezi Mungu ni wakati wote, hali yoyote, kwa wingi, kwa mmoja, kwa sauti, kwa kuficha, kwa nini. Muhimu mtaje nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa kule choni. Tena kule choni ni kwa kujihirisha ndo haifai. Lao ile dhikri yako yaendelea kwa siri, wanazuoni wengine wakwambia hakuna makosa. Kule kudhihirisha kutoa sauti choni ndo haifai. Kwa sababu wewe mwenyewe ukiingia choni lazima umtaje nani? Mwenyezi Mungu. Na ukitoka lazima umtaje nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata wale wanawake wetu wanapokuwa katika ada zao, katika ile miezi yao ya ada, kila mwezi wako kwenye ada zao, utaona wanafeli. Wale wanawake wanawata ibada zote. Kuswali kwa kuwa yeye hafai kuswali, kushika Qur'ani hafai, basi utaona ndo hafanyi lolote. Lakini wakati ule mwanamke ndo atakamtaje Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu wakati ule shetani ndo huwa yuko karibu sana na yeye, na wakati ule ndo wanawake hudhurika sana kwa sababu hawako tahara. Lakini wakimtaja Mungu sana, Mwenyezi Mungu hufanya nini? Mwenyezi Mungu wahifadhi. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Mwenyezi Mungu asema wale ambao kwamba waliomwamini na nyoyo zao hutulia kwa sababu wanapomtaja Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukimtaja Mwenyezi Mungu moyo utatulia. Ikiwa huna yakini, ikiwa una shaka, Mungu atakupa yakini. Ikiwa una hofu, Mungu atakupa amani. Ikiwa wewe una uzito, Mungu atakupa taisir, usahali. Ikiwa wewe una mambo magumu, Mungu atakufanyia sahali. Yaani jambo lolote la kinyume baya, kwa sababu ya dhikri hurudi likawa zuri, kwa sababu ya dhikrullah. Hizi nyoyo sengine hususua zikawa kama mawe, wambua hili lile jiwe, sengine hutoa maji, sengine ule moyo ukawa umesusua hata maji hautoe, manake ule moyo haulizi jicho, lile jicho lako halilii kwa sababu moyo wako umekauka. Hata ukatajiwa kiama, hata ukatajiwa kaburi, hata ukatajiwa nini, lakini ukikithirisha dhikri, ule moyo hubadilika, ukawa majimaji, ukawa mwepesi. Wewe ukishuhudia tu asrarullah, utaona pale pale walia, wamkumbuka Mwenyezi Mungu na huku walia, machozi ya kutoka. Na mtu mwenye kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi chozi kama lile linazima moto wake wa Jahannam. Yaani ule moto hautomuona yeye kabisa, kwa sababu siku moja ameketi kulia, kutoa chozi moja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumtajeni Mwenyezi Mungu sana. Ndio kuona katika hizi siku za tashrik tulizomaliza baada ya Idi, ilikuwa ni ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah wa kathrati dhikrillah. Lakini sisi tumezifanya ni ayamu akli wa shurbi, kathrati dhikrillah hakuna tena. Watu hawamtaji tena Mwenyezi Mungu, ni kula na kuliwa tu basi, na kustarehewa na kulaliwa, lakini kumtaja Mwenyezi Mungu imeondoka. Ndio kuona zikiondoka hakuna siri yote tumepata. Lakini ingekuwa tumtaje Mwenyezi Mungu zile siku tatu kila saa, ingekuwa sasa tuingia kwenye asrarullah, tuingia kwenye siri za Mwenyezi Mungu. Na ingekuwa hizi ziwiliwili zetu, dhati zetu imekuwa zimebadilika, zina nuru kwa sababu ya kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu azifungue nyoyo zetu kwa dhikrillah. Mwenyezi Mungu ajalie alsinatuna ratban min dhikrillah. Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu zenye kushuhudia kuona siri zake. Atufungulie milango aliyofungulia waja wema, atuoneshe ladha ya dhikri ya wale watu wema waliotaja wakaiona ladha kama ile. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika.